The same way. Mambo ya Mau Mau Roads. Amelaunch, amelaunch, amelaunch. Bana, mambo ya uongo William Samoei Ruto tumekuzoea. Na ndio maana unasikia tunasema hatujui tunachagua nani sisi kama United Opposition, lakini tunajua kwa uhakika wewe ni one term. Hatutakubali, hatutaelewana na wewe. Kila wakati haubadilishe sera. Wakenya wamekuzoea na uongo. Leo nimeona mabasi ya Forward inasafirisha watu. Ndugu yangu wako nyumbani pale Kiharu, hata hakuwa anajua na hakuwa na habari yoyote, kumbe rais hako. Hakuwa anajua, amejua tu na mtandao ati President wa Republic of Kenya ako Kiharu, na wale wenyeji wako pale na ni vijana wadogo, kumbe hata hawana habari. Hiyo ni ukora ya mwisho. Na mimi niliwaambia hapa, mkasema na tukawaambia mnyamaze mambo ya Kiharu. Ndindi Nyoro hakuna kazi inakuwaga amefanya Kiharu. Bana, muongee mambo ya Suna East huko, muongee mambo ya Mombasa huko. Mwachie watu wa Mlima Kenya siasa ya Mlima Kenya. Mwachie watu wa Kiharu siasa ya Kiharu. Mwachie watu wa Murang'a siasa ya Murang'a. Ndindi Nyoro saa hii ni mkora, anajifanya ati hawashikani na William Ruto, anajifanya hayuko na William Ruto. Saa hii ako Marekani na rais ako constituency yake. Aje Mr. Speaker, itakuwa namna gani? Ndindi Nyoro, na niliwaambia hapa ni project ya William Samoei Ruto, na mimi sitaiogopa kuongea hivyo. Ni project, ni project. Na sisi kama jamii ya Mlimani tuko na strategic interest ambazo peke yake ni Rigathi Gachagua anaweza serve, hakuna mtu mwingine. Na ndio maana Mr. Speaker, hata baada ya nyinyi kufukuza Gachagua, bado yeye ndiye ananyamba Mlimani na bado ndiye atanyamba Nairobi. Kwa nini? Kwani sisi tumekuwa wajinga? Ati sasa tuna impeach, tuna support yule mtu amekuwa impeached. Sisi sio wajinga maana. Wajinga waliisha. Sisi kiongozi wetu na tulisema hapa ni Rigathi Gachagua. Mpende msipende. Na wewe Ndindi Nyoro, mambo ya kutudanganya, hiyo ukora ukora ukora. You are part of the problem that we are going through. You are part of the problem yenye tumeletwa na William Samoei Ruto, na wewe ndio unajifanya ati hamko pamoja. Wewe hauko opposition na hauko kwa Ruto, uko wapi? Hata kwa Mungu Mr. Speaker, lazima ukuwe moto ama baridi. Huwezi kuwa hapo katikati. So mimi nikimalizia, Ndindi Nyoro, kaa line moja kama uko Ruto, na ndio maana wakati mwingine afadhali Kimani Ichung'wah. Afadhali Ichung'wah tunajua vizuri sana yeye ni bibi ya Ruto. Afadhali Kimani Ichung'wah. For sure, afadhali Kimani Ichung'wah. Hata kwa Mungu anaweza pe Kimani Ichung'wah credit kuliko Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro hayuko opposition, hayuko kwa serikali. Yeye tu ni mahesabu. Na hata hii finance bill yenye vijana wali complain, Ndindi Nyoro alikuwa mmoja wa wale viongozi ambao walikuja na hii finance bill. So mimi nataka niambie huyu kijana wa kwetu nyumbani, huyu wa Kiharu, huyu Ndindi Nyoro, ukora yako siku zako zitafika mwisho. Tulikuwa na Peter Kenneth, alikuwa amefanya kazi kukuliko, lakini saa hii nani anajua Peter Kenneth ako wapi? Nasikia mara anatega samaki huko Kisumu, mara sijui analima wapi ngano. So mimi nikimalizia Mr. Speaker, tunataka tuseme hivi, jamii ya Mrembe, asanteni sana kwa hiyo chama yenu mmekuja nayo. Inaitwaje? Whichever the name. Lakini tunajua haja yenu ni ati ya kwamba mmekuja kwa harusi na mmekuja na gari yenu. Tupatane pale kwa harusi. Msikuwe kama sisi tulienda kwa harusi ya William Ruto na hatukuwa na gari. Asanteni.
Sijui shida yao inakuwaga nini. Wanalia.